Tunaamini kinatupelekea kwenda kupata matokeo mazuri zaidi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tunachojua kwamba sisi ndio watu ambao tumepewa dhamana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kisungu, timu ya Simba ina Moses Phiri lakini pia ina Clatous Chota Chama, wote ni wa Zambia. Unafikiri ni advantage ya nyie kufanya vizuri?
Tushawahi kufanya vizuri kabla ya Chama, tumeshawahi kufanya vizuri kabla ya Moses Phiri. Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Felix Mumba Sunzu kutoka Zambia. Kwanza umenikumbusha sisi tunakwenda Zambia nyumbani. Tunakwenda sehemu ambapo Moses Phiri alikozaliwa, tunakwenda sehemu ambako Clatous Chota Chama alikozaliwa, lakini pia tunakwenda sehemu ambako alizaliwa mwamba mmoja anaitwa Felix Mumba Sunzu. Kwa hiyo Zambia sisi ni wapi? Ni nyumbani. Na ndio maana unaona mashabiki wa Simba tuna mabegi yetu mgongoni, tuna enjoy, tutakwenda vizuri na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, tutakwenda kwa usalama Zambia na tutakwenda Mungu kutupa hitaji ambalo kila mwana Simba anahitaji kulipata katika hii maisha.
Waombee heri Young Africa ya Rwanda.
No, haitawezekana. Kwanza siwezi kukaa mbele ya kamera kusema niwaombee heri Yanga, kwa sababu ni watu ambao hawakuhitaji toka zamani kuombeana heri, na ndio maana tu niseme nisiwe na hofu, nazungumza kitu ambacho nilichokijua. Jana waandishi wa habari mlikuwa mashahidi. Msemaji wa Dar es Salaam Young Africans ndugu yangu Ally Kamwe, msemaji wa Singida Fountain Gate, msemaji wa Azam Bwana Zakazaka, leo wanakwenda kuhubiri kuambia Watanzania kwamba sasa hivi tuungane tuwe kitu kimoja. Huu ni unafiki ambao uliopitiliza katika mpira wetu. Kabla hujataka kuungana katika swala la umoja la kitaifa, kwanza kemea yale ambayo yaliyofanywa. 1993 Yanga ndio wa kwanza kuwabagua watu katika mpira nchini. Borizozo anatufunga goli la pili, Yanga wanashangilia, wanasema uzalendo umetushinda. Tuliumia, lakini tukasema kwa sababu tunataka kujenga nchi yetu tutakwenda kitu kimoja. 1998 kaini sawasawa, waandishi, tafuteni watu wakwambie, sisi ndio watu wa kwanza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa wachezaji wetu bure kuwasaidia Dar es Salaam Young Africans. Tuliwapa Shaban Ramadhani, tuliwapa Monjali Seki, tuliwapa Modest. Nani anabisha? Uzalendo gani unatakiwa? Sisi tunafanya uzalendo wa kusaidia wao. Kiongozi wao anawapigia simu wachezaji wa Barakani, anajiweka katika Instagram, anasema njoeni mnacheza na wazee mtawafunga. Huo ndio uzalendo? Kwanza Ally Kamwe mwambieni akayakemea haya. Akimaliza kuyakemea haya, akemee na mashabiki wa Yanga ambao nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, wanakwenda kuwapokea mabegi pale, si ndio? Lakini siku zote naamini ukimwona mtu anakaribia kufa, ukiona timu inakaribia kuondoka katika mashindano makubwa, lazima atatoa usia. Jana walikuwa katika usia kutoa. Zakazaka tayari ameshapigwa nje, ametoka. Singida wanataka huruma yetu. Najua wanakwenda kukumbana kitu ambacho Mungu alichowapangia, lakini mwisho wa siku huko Rwanda Mungu akatoe matokeo ambayo Mungu aliyapanga.
Kwamba kama Mungu amewapa kushinda washinde.
Mungu kama kaamua hivyo mimi siwezi kuzuia.
Ndio.
Lakini naamini Mungu aliyotengeneza mbingu na ardhi, maneno anayasikia, vitendo anaviona, dharau anaziona. Naamini kuna jambo linakwenda kutokea.
Lakini Kisugu, ndio.
Na endapo Dar es Salaam Young Africans wakakosa kuqualify mwaka huu kwenda group stage, wallahi naapa hatopata nafasi hiyo tena katika dunia hii.
Ndio. Kwa nini unasema maneno hayo?
Wanakwenda kukutana na timu iliyooza, wanakwenda kukutana na timu ambayo haina sera, haina dira, haina mwelekeo. El Merreikh mwaka mzima Sudani hakuna timu, nani anaweza kukataa? El Merreikh katika vuguvugu lililotokea la vita katika nchi yao wamepoteza wachezaji wanne, wamekufa. Baada ya nchi yao kutokuwa na ligi, masta wao saba wamevunja mikataba. El Merreikh ipo. Kama unakosa kuifunga El Merreikh unakwenda kumfunga nani? Nani unakwenda kumfunga?
Wanajeshi wetu 11, maana yake wachezaji ambao tunatumania tupe matokeo ndani ya uwanja, na tuna imani tutapata ushindi mnono kwa mechi yetu hiyo. Niambie.
Sawa, hebu tuambie namna ambavyo kwanza hamasa imekuwa. Watani wetu tumeambiwa mabasi 50. Ninyi mnaenda na mabasi mawili. Nimeona kuna Costa imeshatangulia.
Siku wakitaka kuondoka mwende mkaone waandishi wa habari. Ni kweli kuna Costa, kuna basi 50, ni uongo. Kama unaweza kudanganya kuna mchezaji wao anaitwa Gift Fred ameitwa timu ya taifa ya Uganda wakati hajaitwa. Watashindwa kudanganya kuhusiana na masuala ya mabasi. Hamna basi ambazo wao wanasafiri kwa Costa mbili. Sisi tunasafirisha mabasi makubwa. Umeona chuma kile pale, chuma kile pale, kile pale ukiona mnyama ule pale unaondoka, mnyama ule pale, mtambo ule unaingia watu 57, mchuma ule pale.
Chuma kile pale. Watu wangapi?
Watu 57, mchuma unaona mchuma ule.
Chuma ule pale nauona.
Alafu mabasi mengine yanakuja kwa ajili ya watu 57. Sisi hao wao wanasafiri na Costa au daladala za Kimbiji.
Ndiye hao. Ndio. Sasa wao wanasafiri daladala za wapi?
Za Kimbiji.
Kwa nini unasema za vile daladala?
Ni gari ambazo ni ndogo alafu pia hazina hadhi. Sisi tunaondoka na mabambaka mayari makubwa, alafu watuambia sisi kwamba sio kweli.
Mwite mzee wangu huyo hapo, mwite mzee wangu mmoja.
Kwa hiyo binafsi, wewe mzee njoo, huyu hapo mzee njoo.
Bana njoo bwana. Njoo bwana, njoo bwana. Njoo bwana ongea na wewe.
Kwa binafsi sisi ni watu wakubwa na wao hawaendi kucheza mpira wa miguu. Wanaenda kucheza mpira wa wanawake netball. Ndio maana kuna peji zao wanaposti wanawake. Umeona wanaposti nini?
Wanaposti nini?
Si wanawake wa Rwanda.
Wanawake wa Rwanda.
Maanake wanaocheza netball.
Ndio. Hebu muulize mzee wangu amejiandaje na safari. Wake sasa wewe ndio unabidi ufanye hiyo interview. Mzee wangu, mvalishe mzee wangu, mvalishe mzee wangu. Mvalishe mzee wangu aongee hapo. Pige swali, mpige mzee.
Eti mzee, tunaelekea Zambia. Wewe binafsi kama mshabiki umejiandaje kuelekea Zambia kwa mchezo mkubwa wa CAF Champions League, Simba versus Power Dynamos ya pale Ndola, Zambia?
Ni matokeo tunayoyafuata, na kama una jinsi unavyojielewa, mnyama anapokwenda kufanya jambo lake anakwenda kufanya jambo kama jinsi kwa makusudi ambayo tulioyawekea na jinsi ambavyo tunavyohitaji.
Yeah.
Wewe unachojua kabisa tunachokifuata ni nini. Hatujaenda kwa ajili ya kwenda kucheza show. Sisi tunachokwenda kufanya shughuli tunayoitaka, na tunahitaji safari hii kuweza kuongoza na kuweza kutafuta kikombe tunachokihitaji.
Ukiangalia kwenye kikosi chetu, nani anaweza akawa ni mchezaji ambaye wa kutumainiwa kuna mechi ya Jumamosi ambao rais wao Mwalimu Robertinho Vieira akimpanga mchezaji yule, basi binafsi bila shaka tunaondoka na ubingwa.
Wachezaji tunao ni wengi, na hata ukiangalia kama mfumo aliosema kana kwamba kutakuwepo na Firi kunaonana, Na mtoto Miquissone amesharudi upya.
Yep. Yes. Yep. Jose Luis Miquissone Konde Boy.
Ya, wewe mwenyewe unadhani hicho kitu tayari umeshakiona na unaelewa kabisa Miquissone mambo yake, na ana uhitaji wa kutafuta namba, na namba tayari kashaipata.
Yep. Ndio. Na
Sasa unategemea kuna nini tena?
Kwa unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba ambao wanabaki Tanzania ambao hawakupata nafasi hii adhimu ya kuelekea nchini Zambia kushabikia timu yao kwa vitendo, manake kuungana timu yao, unawaambia nini mashabiki ambao wanabaki Tanzania?
Sisi tunachokwenda ni kwenda kuja na ushindi, na mechi ya marudiano nadhani ndio ataona nini tulichokwenda kukifanya.
Ndio.
Vitu ni vikubwa na vitu ambavyo tutakavyoendelesha ni vitu ambavyo vitakuwa ni vya aina yake.
Maboko. Maboko. Njoo.
Ndio.
Kwa hiyo swala la kuweza kuioji Simba ni sawa kama vile unaona kama vile wanakwenda kuchezea, lakini ni kitu ambacho tunakwenda kufanya kitu na tutaonyesha jambo.
Okay.
Bana Mama Boko amefika, umemwona. Bana nashukuru sana mkubwa. Kila la heri, kila la heri kwenye safari yenu bwana.
Sahi, kila la heri, kila la heri mnyama.
Tunaombea sana mfike salama. Ah, mama Babo. Mama Boko.
Yeah.
Uko poa?
Niko baridi.
Uko?
Niko baridi.
Uko baridi?
Fresh.
Uko baridi?
Sisi hao.
Unasafiri na wewe?
Hapana, mimi naumwa, nimekuja kuwasindikiza tu wenzangu.
Unaumwa? Hebu ngoja uhojiwe hapo leo na dokta. Dokta muhoji Mama Boko.
Mama Boko, kwanza shikamoo.
Yaje. Maaba kwema.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya safari kuelekea Zambia kuishabikia timu yako Simba Sports Club? Wewe umekuwa ni mtu mshabiki mpenzi kindakindaki, kokote ambako timu yako hii ya Simba inakwenda, basi Mama Boko ukosekani. Nini siri?
Mimi nimekuja hapa kuwaaga wenzangu yani.